Pastor told me that wearing trousers as a lady is not a sin against God.
Na mchungaji wangu aliniambia kuvaa suruali ni sawa, sio tatizo kama Mkristo aliyeokoka.
Putting on hairdos, these fantastic, fancy hairdos, attachment with ball, weaves, palming the hair. My pastor told me they are not sins against God.
Na pasta wangu akaniambia kuvaa mawigi hayo, maweave, marasta, manywele bandia sio tatizo.
By the grace of God, we shall continue from my testimony where I stopped last week.
Kwa neema za Mungu nitaendelea pale nilipoishia mara ya mwisho.
In Revelation chapter 1,
Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza,
Revelation chapter 1, verse 1,
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must surely come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John, who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. John to the seven churches which are in Asia Minor, Asia, grace be unto you, and peace from him which is, and which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Now, what I'm sharing with you is my testimony of my encounter with the Lord Jesus Christ.
Ninachowashuhudia leo ni ushuhuda wangu wa jinsi nilivyokutana na Bwana Yesu.
I had an encounter with the Lord, and I've shared with you how it started.
Niliwashirikisha wiki iliyopita jinsi nilivyoanza ushuhuda huu,
I've also shared with you how the Lord took me to heaven,
na pia nikawashirikisha jinsi Bwana alivyonipeleka mbinguni nikaona kule,
how the Lord have shown me eternity.
jinsi Mungu alivyonionyesha umilele unavyokuwa.
I've been able to share with you too on the things I saw, the things I heard.
Nikaweza kushirikiana na wewe mambo niliyoyaona na mambo niliyoyasikia,
And I've also shared with you God's everlasting love for mankind.
na pia nikawashirikisha upendo wa Mungu ambao hauna kipimo kwa mwanadamu.
Today I'm sharing with you about hellfire,
Leo ninaenda kukushirikisha kuhusu moto wa Jehanamu,
how hell looks like,
jinsi Jehanamu kunavyofanana,
the eternal sorrow associated with hell,
Mateso na huzuni ya hali ya juu inayohusiana na jehanamu.
Eternity.
Umilele.
Revelation 20, verse 11.
Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 11.
And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
And the sea gave up the dead which were in them, which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their works.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili.
And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Hell is a place.
Jehanamu ni mahali.
Hell is a place of terror. It's a place of sorrow.
Jehanamu ni sehemu ya kutisha, ni sehemu ya huzuni kubwa sana.
Hell is a place of regret.
Jehanamu ni sehemu ya majuto.
Hell is a place of torment.
Majehanamu ni sehemu ya mateso makubwa sana.
The Lord Jesus took me to hell
Bwana Yesu alinipeleka jehanamu nikaone
and showed me hell.
na akanionyesha jinsi palivyo.
If I remember well, I did say to you last week that the Lord took me on three occasions to heaven and hell.
Called us and given us the privilege to know Him.
Kama nilivyosema wiki iliyopita, kwenye mara tatu tofauti Bwana alinipeleka mbinguni na jehanamu.
In all my three encounters to hell, to heaven, I went to hell equally.
Na jinsi ni kila mara nilipopelekwa mbinguni nilipelekwa na jehanamu pia. Wakati huo
In all the times the Lord took me and showed me heaven and hell,
nyakati zote nilipopelekwa sehemu hizo,
when I saw hell,
nilipoona jehanamu,
you cannot wish your worst enemy to go to hell.
hutatamani adui yako unayemchukia kuliko wote aende jehanamu.
While we were in heaven, the Lord said, I'm taking you to hellfire.
Wakati tuko mbinguni, Bwana aliniambia nakupeleka kwenye moto wa milele wa jehanamu,
And I'm going to show you hell.
na nitaenda kukuonesha huko,
As I show you hell, I'll send you back to the world.
na ninapokuonesha jehanamu nitakutuma urudi duniani,
Warn man of the danger of hell.
waonye wanadamu kuhusu hatari za huko.
And then the Lord began to take me and we began to move to hell.
Na Bwana akanichukua tukaanza kuelekea huko.
From a far distance, when we were approaching hell,
Kwa mbali tulipokuwa tunakaribia jehanamu,
I began to hear the voices of those who have been condemned to hell.
nikaanza kusikia sauti za wale ambao wako huko wanateseka.
I heard the cry and the groanings of the damned.
Nikasikia kilio na malalamiko ya waliohukumiwa huko.
I heard their voices crying.
Nikasikia sauti zao zikilia.
I heard their voices praying.
Nikasikia sauti zao wakiomba,
I heard their voices groaning.
nikasikia sauti zao zikilalamika,
I heard their voices agonizing.
na nikasikia sauti zao zikihangaika sana.
As we suddenly approached hell, as we arrived, I saw a thick, big iron gate swung and opened.
Nikaona geti la chuma kubwa likifunguka.
As the gate swung and opened,
Mageti hayo, milango hayo yalipofunguka,
and I looked into it,
na nikaangalia ndani yake,
I saw a body of flame
nikaona moto
burning,
ukiwaka,
burning.
ukiwaka sana.
The flame was roaring and burning.
Yaani ule moto ulikuwa ukiunguruma huku ukiwaka, ukiwaka, ukiwaka moto.
Hell is in darkness.
Jehanamu iko giza, gizani.
Hell is in darkness.
Jehanamu ipo gizani.
Utter complete darkness.
Yaani giza kabisa, giza kubwa sana, giza totoro, tororo linaitwa sijui.
Complete darkness.
Giza kamilifu.
There's no light in hell.
Hakuna mwangaza kule.
Amen. Amen.
It burns and its flame is dark.
Unawaka na miale yake ni giza, ni meusi.
And as I heard the voices of those who have been damned,
Na nikisikia sauti za wale ambao wamehukumiwa kule,
I began to pity them.
nikaanza kuwahurumia.
Their voices were heard clear.
Sauti zao zilikuwa zikisikika kabisa bila kificho.
I looked into the fire, into the body of the flame. I could see the souls of the damned.
Na niliona nafsi zao nilipoangalia ndani ya moto ule.
I could see the people that have been damned,
Nikaona wale watu waliohukumiwa kule
crying and groaning,
wakilia, kilia sana,
groaning in pains,
wakilia kwa maumivu,
groaning in agony,
wakilia kwa mateso,
groaning in regret of the life they have lived while they were on earth.
wakilia kwa majuto ya maisha ambayo waliishi.
The question I want to ask you is, why will you go to hell when you can go to heaven?
Swali ninachouliza sasa hivi ni kwamba kwa nini mtu uende jehanamu wakati unaweza kuenda mbinguni?
As I look, I also saw some people I knew here on earth.
Na kule nilikaona watu ambao nilikuwa nawafahamu huku duniani,
I met them burning in the flames of hell.
nikawakuta wanateketea kule.
One of them was my schoolmate.
Mmojawapo alikuwa ni mtu tuliyesoma naye shule,
The other was a family member.
mwingine alikuwa ni mtu wa familia yetu, ndugu yetu,
The other was a church member
mwingine alikuwa mwanakanisa mwenzetu
who died and is in hell.
ambaye alikufa na nikamkuta huko.
Hell is in darkness.
Giza, jehanamu kuko gizani kabisa.
There is torture of all forms of degrees that goes on in hell.
Kuna mateso ya watu walioko mahali kule,
In hell. There's no air blowing in hell.
hakuna hewa kule.
Hell is airtight.
Yaani kule hewa ni nzito sana, hakuna hewa ya kupumua vizuri kule.
What you breathe in is the flame.
Unachopumua ndani ni moto,
What you breathe out is the flame.
unachopumua nje ni moto,
There's no air. You breathe in the heat and the flame.
hakuna hewa kule.
You breathe out the heat and the flame.
Ukipumua ndani ni joto na miale ya moto, ukipumua nje ni moto vile vile,
And how is that going to last? That is going to last forever and ever and ever.
na hiyo inadumu milele na milele na milele.
I met several people in flame that Jesus caused them to come up and told me why they ended up their lives in hellfire.
Nikakutana na watu kadhaa ambao Bwana Yesu akanielezea kwa nini waliishia kwenye moto ule.
I met a young lady in the flame
Nikakutana na binti mmoja kwenye moto huo,
because Jesus said he will cause some people to come up and tell me why they ended up their lives in hell.
kwa sababu Bwana Yesu alishanielezea atasababisha baadhi ya watu watoke kwenye ule moto kwa muda, waje wamuelezee kwa nini wameishia pale.
And when you go back to the world, warn man.
Na ukirudi ulimwenguni, muonye mwanadamu.
Go and warn man.
Nenda kamuonye mwanadamu.
Go and warn man of the danger of hell.
Nenda ukamuonye hatari za jehanamu.
Go and warn man of the damnation of hell.
Nenda ukamuonye hukumu na mateso ya huku.
The lady came up
Yule binti akaja
and began to tell me I was a member of a Pentecostal church when I was on earth.
akasema, nilikuwa mimi ninaenda kanisa la Pentekoste, nilikuwa muumini pale,
And my pastor told me that wearing trousers as a lady is not a sin against God.
na mchungaji wangu aliniambia kuvaa suruali ni sawa, sio tatizo kama Mkristo aliyeokoka.
Putting on hairdos, these fantastic, fancy hairdos, attachment with bone, weaves, palming the hair. My pastor told me they are not sins against God.
Na pasta wangu akaniambia kuvaa mawigi hayo, maweave, marasta, manywele bandia sio tatizo.
My pastor told me painting my fingers and lips were not sin against God.
Na akaniambia kujipaka makucha na uso wangu, ma makeup na midomo yangu sio tatizo.
But the very first day I arrived here, I discovered that my pastor had cheated me and had wasted my life.
Na nikagundua siku ya kwanza nilipotupo hapa jehanamu, nikagundua mchungaji wangu alinidanganya, alinipotezea muda.
My pastor assured me that these things are never sins against God.
Na mchungaji wangu alinihakikishia kabisa hayo mambo sio dhambi dhidi ya Mungu.
My pastor has cheated me and have wasted my life.
Mchungaji wangu amenidanganya na nimepoteza maisha yangu mengi sana, muda mrefu.
I will never forgive him.
Sitamsamehe kabisa.
You won't forgive him, you're already in hell. So it doesn't matter even if you forgive.
Yaani sasa huyo mtu hajui kwamba haijalishi hata kama asipomsamehe, tayari yuko jehanamu.
So the Lord is saying, women are to adorn themselves in modest apparel and shamefacedness with sobriety.
Biblia inasema wanawake wajipambe kulingana na maandiko, yaani sio kwa vitu vya bandia, kwa tabia njema, kwa upole, kwa utaratibu. Tutawashirikisha hayo maandiko.
Women are not to use these worldly things to adorn themselves, to beautify themselves.
Wanawake hawapaswi kutumia hivyo vitu bandia kujipamba pamba.
Women are to adorn themselves in modest apparel.
Wanawake wanapaswa kujivalisha kwa nguo za kusetiri.
She said, my pastor deceived me and cheated me.
Akasema mchungaji wangu kwa kweli amenidanganya.
Why did she say so? He didn't tell her the truth.
Kwa nini anasema hivyo? Huyu muumini aligundua mchungaji wake hajamwambia ukweli.
We are here today telling people the truth.
Tuko hapa leo kuambia watu ukweli.
How many are accepting the truth?
Wengi wanakubali, wangapi wanakubali huo ukweli?
How many are believing the truth?
Wangapi wanaamini huo ukweli?
How many are living by the truth?
Wangapi wanaishi kwa huo ukweli?
Our duty is to expose you to the truth of the scriptures
Kazi yetu sisi ni kukuelezea ukweli wa maandiko
and teach you the word of God.
na kukufundisha neno la Mungu.
Believe it for your salvation.
Uliamini kwa wokovu wako, ukombozi
You don't believe it for your damnation.
Usipoamini maandiko ni kwa kuhukumiwa kwako.
Our duties is to teach you the right way and teach you the truth.
Kazi yetu ni kukufundisha njia iliyo sahihi na kufundisha ukweli.
As she was talking from the flame,
Alipokuwa anaongea kutoka kwenye moto ule,
because the power in hell quaked, the force in hell stirs up the flame and brought her up to the top of the flame.
kwa sababu ile nguvu ya kule kuzimu Ikachochea ule moto, ikamrusha akaja juu ya ule moto.
Struggling to stand on her feet, standing on people, because hell is filled with human beings occupied in the flame.
Yaani alikuwa anajitahidi kusimama wima, lakini anakanyaga vitu vya watu, anakanyaga vichwa vya watu, anakanyaga watu, pamejaa watu sana.
The force of hell quaked, and she was steered into the depth of the flame.
Na ile nguvu yani alikuwa bado ndani ya ule moto, anasema vile, lakini bado yuko katikati ya moto anateseka.
She disappeared and I saw her no more.
Akavutwa na ule moto ukamrudisha ndani ya moto.
While standing at the brink of the fire of hell,
Wakati nimesimama kwenye ukingo wa moto ule,
it was a reflection of the light that, because Jesus is an embodiment of light. It's just an embodiment of light. It was a reflection of that light that brightened up the aspect of hell that I saw.
yaani yeye, kwa sababu Yesu amejaa nuru, nuru iliyokuwa inatoka kwake yeye Yesu ndio ilimulika kwa kiwango ndani ya ule moto, tukaweza kuona kilichomo.
As I saw and looked into the body, hell had engulfed all the occupants in the fire.
Nikaona watu wote waliokuwemo kule jehanamu wamefunikwa na ule moto, wamezamishwa mle ndani.
I now saw a lady call my name.
Nikamwona mama mmoja analiita jina langu,
I heard my name from the flame.
nikasikia jina langu kutoka kwenye moto ule.
So I was wondering who is calling my name from this fire? Who knows me here?
Nikasema, nani ananijua hapa kwenye moto huu?
Because I never imagined that somebody knows me in this place.
Kwa sababu sikutegemea kuna mtu mle ndani ambaye namfahamu.
As I was trying to understand where the sound of the voice was coming from, Jesus now pointed his finger at a direction and said, look, I will see somebody trying to talk to me from that spot.
Bwana Yesu akanisaidia, akaonyoosha mkono pale ambapo sauti ile ilikuwa inatokea.
As I looked properly, I saw a young lady
Nilipoangalia vizuri nikamwona binti mmoja
engulfed by the flame,
amefunikwa na moto,
wrapped in the fire.
yaani amefunikwa na moto kabisa.
She was already inside fire, but it looks as if even inside the flame, there is also a thick flame, a blanket of flame that wrapped her up.
Yaani alikuwa na viwango na viwango na kama kitunguu, yuko ndani ya moto, lakini tena kuna moto mwingine umemzingira.
Her eyeballs had bulged out and were hanging under her nostrils. This place you see there's no eyeball. It was just a socket. But the eyeballs are now hanging by something that held them under the nostrils. Yet she could still see with those two eyes.
Yaani macho haya, yaani alikuwa anaona macho yake, lakini yametoka huku, yamebaki mashimo, macho yamening'inia yako kama hapa, lakini bado anaona,
Yes, she could still see with those eyes.
lakini bado yale macho yanaona.
She could still see with those eyes
Alikuwa bado anaona kutumia yale macho,
due to the torture that is going on in the fire.
kutokana na mateso alikuwa anapitia kwenye ule moto,
For what? For fornication?
kwa ajili ya uzinzi, uasherati,
For what? For lying?
kwa ajili ya kusema uongo.
What happened to this young lady?
Nini kilitokea kwa mtu huyu?
While I was in the high school, she was also in the high school.
Wakati nipo high school na yeye alikuwa high school.
We passed out from high school in 1997.
Tulimaliza high school mwaka 1997.
While we were in the high school, she was a believer, a child of God.
Tulipokuwa kule alikuwa ni muumini ameokoka.
While she was in the high school, she was a Christian, a child of God.
Alikuwa ni Mkristo, mtoto wa Mungu.
Until we passed out from school and she backslided.
Mpaka tulipomaliza shule
She backslided.
akamwacha Mungu,
She went back to sin,
akarudi kwenye dhambi,
went into fornication,
kaenda kwenye uasherati,
took in the course of her backsliding,
akaendelea na dhambi hiyo.
and opted to go for an abortion.
Alibeba ujauzito katika uasherati huo, akaamua kwenda kufanya abortion, kutoa mimba.
She had the abortion.
Akatoa ile mimba,
She had the abortion,
akatoa ile mimba
and it was badly done.
na ikafanyika vibaya.
Came back home, bleeded, and died in the pool of her blood.
Akarudi nyumbani, akatoka damu nyingi, akafa katikati ya damu ile imemzunguka damu yake,
She died.
akafa.
That's what happened to her.
Ndicho kilichomtokea,
She went to hell.
akaenda jehanamu.
The last time I met with her was in my town where I lived at that time.
Mara ya mwisho nimekutana nao mji wa kwetu tuliozaliwa,
I was going back home from church one evening,
nilikuwa narudi kutoka kanisani jioni moja,
and I saw her returning from church. I mean, I saw her returning.
nikamwona na yeye.
While I was returning, I saw her on the street.
Wakati niporudi kutoka kanisani nikamwona mtaani.
As I saw her,
Nilipomuona
I've known the state of her backsliding.
katika njia yake ya kurudi nyuma kumwacha Mungu,
I stopped to talk to her.
nikaamua kuongea naye.
While I was talking to her, I said we should pray.
Nilipoongea naye nikamwambia hebu tuombe.
While praying,
Wakati tunaomba,
she walked away from the prayer.
akaondoka kwenye maombi,
When I finished the prayer and I opened my eyes, she had walked away for a distance.
akaondoka akawa ameenda mbali kidogo,
She died in that abortion and went hell.
akafa kwenye hiyo, ndo akaenda kutoa hiyo mimba, akaishia huko jehanamu.
I had this encounter in 2003.
Nilikuwa na kuonyeshwa mbinguni mwaka 2003,
2003, 2024. This is 21 years.
Miaka 21,
21 years.
Miaka 21.
She's been in hell for 21 years.
Imagine amekaa huko jehanamu miaka 21.
This is hell.
Hiyo ni jehanamu.
She's been in the torture. She's been in the flame. She's been tortured by demons. They have torture chamber. They have torturing instruments. These demons go round in the flame, torturing the occupants of hellfire. And that is going to be forever and ever and ever.
Imagine yuko kwenye moto, alafu anateswa na vifaa vya kutesewa na mapepo, kwa sababu wale mapepo kazi yao wanazunguka kwenye ule moto, wanatafuta watu walio mle ndani na wanawatesa milele na milele na milele.
This is forever and ever.
Hii ni milele na milele.
This is hellfire for eternally rejecting Christ.
Hii ni moto wa jehanamu wa milele kwa kumkataa Yesu Kristo.
Don't reject Christ.
Usimkatae Yesu Kristo.
Accept Jesus while you may.
Repeat that, sir, please.
Accept Jesus Christ while you may.
Mpokee Yesu Kristo wakati unaweza.
Night is coming when no man can walk.
Usiku unakuja ambapo hakuna mtu ataweza kufanya kazi tena kwa ajili ya Bwana.
Night is coming where no man can walk.
Usiku unakuja ambapo hakuna mtu ataweza kufanya kazi tena.
The Lord will help each and every one of us to be watchful over our lives, that we don't go into sin and face the consequences of sinning against the Lord for the rest of our lives.
Bwana Yesu atatusaidia, atatupa neema tuishi katika njia ya utakaso ili tusije kuishia jehanamu hii ya milele, mateso ya milele.
I met so many other people in hell who lamented. I met an atheist also in hell
Nilikutana na watu wengine pia kule jehanamu.
who has not believed in God.
Nilikutana na watu ambao hawamwamini Mungu kule.
And he told me that said, my son, you are a privileged man. I have been in this hellfire for thousands of years. And now I know that I have fallen into the hand of the living God. I cannot escape this judgment. I have been in this fire.
Na
I have been in this flame for thousands of years.
huyo mtu ambaye alikuwa hamwamini Mungu akamwambia, kijana, una neema kubwa sana.
Mimi nimekuwa humu miaka karibu maelfu na maelfu. Sasa ninajua kweli Mungu yupo. Nilipaswa kumwamini na kumtii.
There's no water in hell.
Hakuna maji kule.
There's no comfort. Nobody comforts you in hell.
Hakuna anayekufariji kule jehanamu.
Hell is full of hatreds.
Kule kuna chuki kubwa sana.
It's full of regrets and gnashing of teeth.
Kuna majuto na kusaga meno.
You will be in hell forever and ever. Nobody cares to ask you what happened to you, what has not happened to you.
Utakuwa kule na hakuna atakaye kuuliza nini kilikutokea.
I came tonight to plead with you that escape for your life.
Ninakuomba leo, okoa maisha yako.
Escape for your life.
Kimbia, kimbia, epuka.
I also saw a little child in hell.
Nikaona mtoto mdogo kule pia.
A child of less than 10 years in hell.
Mtoto wa chini ya miaka ya umri wa miaka 10.
A little child of less than 10 years in hell.
Mtoto wa umri wa miaka chini ya miaka 10.
Whom when he saw Christ was swimming through the flame of the fire of hell, coming towards where Jesus was standing,
Ambapo alipomuona Bwana Yesu alikuwa anaogelea katika ule moto akija pale Yesu alipokuwepo,
and confessing his sins to the Lord.
akitubu dhambi zake na kukiri dhambi zake kwa Bwana.
As he drew closer to where Jesus was standing and myself with two angels, Jesus turned his back to the child.
Alipomkaribia pale wakati Yesu yupo na malaika, Bwana Yesu aligeuka akampa mgongo yule mtoto.
Jesus turned his back against the child
Bwana Yesu aligeuka mgongo akampa mgongo yule mtoto.
and broke down and began to weep and to sob.
Akaanza kulia sana kwa huzuni.
Jesus wept.
Bwana Yesu alilia sana.
Jesus wept.
Bwana Yesu alilia sana.
Why does he weep?
Kwa nini alilia?
Why does Jesus weep?
Kwa nini alilia wakati ule?
He wept for that little child in hell.
Alimlilia yule mtoto kule jehanamu.
He wept because that child was crying and asking for mercy and forgiveness.
Alikuwa anaomba asamehewe yule mtoto akilia.
He wept because that child needed to be saved, and yet he couldn't save him because he's already condemned to hell.
Alilia kwa sababu yule mtoto alikuwa analia kwamba aokolewe, anaomba aokolewe, lakini ilikuwa tayari muda hauwezekani kumwokoa kwa vyovyote vile, ameshahukumiwa.
As he turned his back against that child,
Alipogeuza mgongo kwa yule mtoto,
I fell at his feet
nikaanguka miguuni kwa Yesu.
and began to beg him to forgive that young child and let's take him to him.
Nikamwomba msamehe huyu mtoto, tumchukue, tumtoe, tuende tuondoke naye.
Jesus looked at me and said,
Bwana Yesu akaniangalia akasema,
"It is appointed unto men once to die, after death, the judgment."
kila mtu ameandikiwa mara moja kuingia mauti, na baada ya hapo ni hukumu.
I cannot compromise the standard of my word because of that child.
Siwezi kubadilisha neno langu, maandiko yangu kwa sababu ya huyo mtoto.
I have cried enough for man.
Nimeshawalilia watoto wangu vya kutosha.
I have wept enough for man.
Nimelilia vya kutosha kwa ajili ya wanadamu.
I have pleaded enough for man.
Nimewembeleza wanadamu vya kutosha.
Man, if man will not love me,
Kama mwanadamu hata nipenda mimi,
if man will not serve me,
kama mwanadamu hata nitumikia,
I will close my eyes
nitafunga macho yangu
and destroy man with my everlasting love, everlasting destruction.
na kumwangamiza mwanadamu kwa maangamizo ya milele.
He stood there, held me and pulled me up
Akasimama akaniinua, nikasimama wima.
and brought me to the brink of the fire and the flame
Akanipeleka kwenye ukingo wa ule moto na miale.
and said,
Akasema,
Even you, my son,
Hata wewe mwanangu,
if you refuse to serve me as you go back to the world
ukikataa kunitumikia hivi unavyorudi duniani
in righteousness and holiness,
katika haki na utakatifu,
even you,
hata wewe
I will throw you into this fire.
nitakutupia ndani ya moto huu huu.
And the Lord said, let's go back to heaven.
Na Bwana akasema, hebu turudi mbinguni.
I've shared a little with you what the Lord showed me. This is just a tip of an iceberg
Yaani nimekushirikisha sehemu ndogo sana katika yale niliyoyaona.
of the revelation of the Lord Jesus Christ to me. This encounter took place for 3 good consecutive times.
Haya maono yalitokea mara tatu tofauti.
Will you turn away from the Lord?
Je, utamuasi Mungu
Will you follow the Lord?
au utamfuata Mungu?
Heaven is real.
Mbinguni ni ya ukweli, ni ya uhakika.
Eternity is real.
Milele ni ya uhakika.
Money cannot save you on the day of judgment.
Siku ya hukumu pesa haitakuokoa.
You have been created, you have been born. Face your life and face eternity.
Umeumbwa na Mungu, kutana, elewa kuna milele yako inakungoja.
There are two ways.
Kuna njia mbili.
There are two destinies.
Kuna hatima mbili.
There are two decisions to take.
Kuna maamuzi mawili ya kuchukua.
You must take one.
Inabidi uamue moja.
There's nothing you can give in this world in place of your never dying soul.
Hakuna utakachoweza kutoa ili nafsi yako eti isije ikafa.
Without holiness,
Yaani kwa ajili ya nafsi yako ambayo inakufa. Bila utakatifu
no man shall see the Lord.
hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu.
Let's bow our heads.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu katika kipindi hiki cha Chakula cha Uzima, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Brother Michael Sambo ambaye ameweza kutuhudumia kwa neno la ushuhuda, lakini pia kwa neno la Mungu. Nichukue nafasi hii pia kuweza kukutia nguvu na kukusaidia kufanya maamuzi sahihi kulingana na mafundisho haya. Ni kwamba ameendelea kusisitiza ya kwamba uvaaji wa suruali pamoja na urembo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha kina dada wengi na kina mama wengi kwenda jehanamu. Ushuhuda huu wa Brother Michael Sambo kuhusu uvaaji wa suruali na uvaaji au matumizi ya vitu vya urembo kwa kina mama na mabinti unaendana sawa sawa na ushuhuda aliyoshuhudia mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya. Kwa nini nimeleta kulinganisha watumishi hawa wawili? Kwanza, kwa nini Mungu azungumze na watumishi wawili wanaotoka nchi mbili tofauti, wanaoongea lugha mbili tofauti zisizofanana, lakini azungumze nao kuhusu jambo lile lile? Mtu mwingine anaweza akasema watu hawa wamekopi kutoka kwa mwenzake. Nabii Aston Adam Mbaya ni mtu wa Kongo, anazungumza Kifaransa, hajui Kiingereza. Na huyu ni BRO Michael Sambo, ni mtu wa Nigeria, anazungumza Kiingereza. Ni ukweli usioweza kupingika kwamba hakuna mmoja kati yao anaweza akakopi ya mwenzake kutokana na language barrier, yani mipaka ya kilugha. Lakini Michael Sambo anasema ameenda kuzimu mara tatu na amepelekwa mbinguni mara tatu, wakati Nabii Aston Adam Mbaya anasema amepelekwa kuzimu mara 351 na mbinguni mara 40.
Lakini ninachotamani kuzungumza hapa ni kwamba embu tuifanye mioyo yetu kuwa mepesi ili tuweze kubadilika, tuachane na vile ambavyo Yesu Kristo anawafunulia watumishi wake ili kuja kutuonya sisi. Ni upendo. Sasa huwezi kusema Yesu Kristo atupendi kwa sababu anawapeleka wale wanaovaa suruali na kujiremba kuzimu. Lakini upendo ulio mzuri ni ule wa kumwonya mtu kabla alijatokea lililo baya. Na ndio maana niendelee kusema ya kwamba wale ambao bado wana tabia hizo, Yesu ameonyesha upendo mwingine, licha upendo wa kwanza wa kutoa mwili wake na kumwaga damu yake msalabani, lakini anaendelea kuonyesha upendo wa pili kwa kuwatuma watumishi wake na kuwapeleka kuzimu na mbinguni ili kutuonya sisi kwa wao kuyaona kabisa yaliyotokea na kutushuhudia. Na mimi niseme neno moja, ushuhuda au ushahidi wa kweli ni ushahidi wa yule aliyesikia na kuona kwa masikio yake na kwa macho yake. Hata mahakamani, shahidi wa kuambiwa si shahidi mwenye nguvu, ila shahidi aliyeona na kusikia ndio mwenye ushahidi wenye nguvu zaidi. Watu hawa wawili ambao tumepitia shuhuda zao, Aston Adam Mbaya pamoja na Brother Michael Sambo, wameona na kusikia. Ina maana ushuhuda wao ni wa kweli. Sasa kinachokuja mimi kunisikitisha ni pale ambapo mtu mmoja anasema ushuhuda huo ni wa uongo, wakati yeye hajawahi kuona wala kusikia. Kwa hiyo ni vizuri tuwaamini wale walioona na kusikia, kwa sababu na maandiko nayo yanazungumza hivyo. Hatutapungukiwa na kitu, bali tutakuwa tumetengeneza ile njia yetu ya kuelekea mbinguni katika hali ya utakatifu zaidi. Nikuombe tena na tena, wewe ambaye bado umekamatwa na vitu hivi, uvaaji wa suruali, urembo, nikuombe sana uchukue hatua kwa ajili ya kuinusuru nafsi yako, maana vyote ambavyo vinastahili kufanywa vimekwisha kufanywa na Yesu Kristo. Kama ni kufa pale msalabani, amekwisha kufa. Maandiko ametuachia tayari, anawachukua watu tena kwenda kuzimu na mbinguni ili kutuonya kwa upendo. Kama wanadamu tunahitaji upendo gani tena zaidi ya huo? Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu ili ujitenge na mambo ya duniani, uishi katika maisha matakatifu na hatimaye uweze kwenda mbinguni. Amen.
Hapo